Okay, Bwana asifiwe. I hope kila
Hi ladies and gentlemen, guys, huyu ni msichana wetu mwenye anatesekea Saudi Arabia. Nataka msikie vile anasema, tuone kama tunaweza msaidia. Yeah.
Okay, Bwana asifiwe. I hope kila mtu mko poa. Ndio huyo Agnes alikuwa anahitaji azini kama mwenye ataona hii video yake amsaidie. I hope kila mtu anaona hali yake bila yako na anahitaji usaidizi wenyu. Tulikuwa tunaomba kushirikiana na nyinyi wenye mko nyumbani hadi sisi wenye tuko huko, at least tumsaidie, tufanye kitu, at least tuone penye Mungu atamfikisha. I hope kila mtu atasikia kilio yake na amsaidie.
So guys, mmeweza kusikia vile inaenda na pia mnamuona vile anakaa. These are the kind of people we are supposed to, wakiitisha msaada tunachangamka. With your 10 bob, with your 50 bob, with your 100 bob itasaidia pakubwa sana kuliko kusaidia watu hapa TikTok, sijui kununua manyumba, sijui kununua magari, sijui watu wana fake ugonjwa, eh? Na sisi Team Strong, wakati ambao tunashikwa na shida, hakuna mtu anakuja kutusaidia. Hata sijawahi ona celeb mwenye amepost mtu akiwa Gulf, maybe anataka kulipiwa ticket ama maybe ni mgonjwa. Sijawahi ona. Ni sisi huwa tunang'ang'ana, tuna nini, tunaona vile tutafanya, lakini mtu celeb akiwa na shida hivi, nyinyi Team Strong mnakimbianga hapo mnamsaidia, na sisi wakati ambao tuko na shida hawatusaidiangi. Muniambie ni kwa nini? Huyu ni mwenzetu anahitaji msaada, like ile serious msaada. Juzi unaona vile hapa kunafanya hivi, unaona tumbo imefura, si mnaona that is a serious sickness. So hata ukitoa nini, ukitoa pesa yako hata utasikia ungumu juu unajua mahali inaenda, eh? Alafu mnaona alikuwa Saudi Arabia. Na guys, kitu ingine nitaambia Wakenya, tafadhali ukiwa Gulf usikie kakitu kana kusumbua mahali, na that is why mnatoka Gulf na kansa, mnatoka Gulf mnafika Kenya mnaumwa na tumbo mnakufa, eh? Ama mnaumwa na kichwa mnakufa. Guys, kwanza kama unapiga nguo pasi ama kwanza unafungulianga ile mukaifu, tafadhali be very careful, because wakati ambao unapiga nguo pasi na ukunywi maziwa uko hatarini, maisha yako iko hatarini. Wakati ambao unafungulia hiyo mkaifu na unafungulia yote ati kuna joto, unataka baridi iingie kwa room, hiyo ni ugonjwa unajitafutia. Wakati ambao unaenda una mix Clorox na flash ati unataka boss wako aone vile unafanya kazi vizuri, my friend, you are risking like mimi nasemanga my body haina spare parts, haina spare parts, like ribs zangu zikiharibika hakuna spare parts. Mimi nakuanga very si ati nasema hivyo juu mimi si huko Gulf, but guys, I've seen this, the likes of Phoebe wa TikTok wanachukua nini flash wana mix na Clorox. Haina ni mimi hata kuosha vyombo na Clorox, I was not using Clorox. Mimi ni yule mtu najipenda ikifika kwa mwili we. Mimi nilisema hapana, mtu hata So guys, achani niwaambie, nikuwe tu nawaambia zile vitu zenye ukiwa Gulf unafaa kufanya. Kama unasikia kakitu kana kuuma mahali na kanazidi kukuuma, enda hospitali, insist upelekwe hospitali ufanyiwe check up, wakuambie hiyo ni nini. Unashindanga ukiumwa na kichwa unasema ni jua na hujaenda hospitali. Go to the hospital please my darling. Go to the hospital upimwe uangaliwe ni nini please. I beg you. Nimewambia mwili haina spare part. Haya, kitu ingine, huyu dem hatujui hiyo shida imetoka wapi.
Imetoka Uarabuni ama ni shida yenye alitoka nayo Kenya, huwezi jua. Saa zingine hata these agents wana fake tu hizi ma medical zao, yaani unaona tu wana fake, like these people they are faking ile serious. Si mnaonanga hata wengine wanafikanga Gulf, mtu anapatikana ako na mimba na alikuwa amepimwa tena vipimo tatu, Na pia kama unaenda Gulf usidanganywe na boss na agent ati usitoe mimba. Maybe hata Mungu alikuwa akubariki na huyo mtoto peke yake, na wewe umeenda umedanganywa na agent wako ukatoa mimba. So guys, huyu msichana wetu mwenye mnaona hapa anahitaji pesa ya matibabu na anahitaji pesa ya kuanzisha kakitu. See you see guys, kama sio mnaona huyu ni mtu mwenye alikuwa amejituma, like he was ready to work. She was ready to work, but unfortunately situation tu ikakuja, of which kila mtu, hakuna mtu mwenye angojekangi. Hakuna mtu mwenye angojekangi. So tumunini tujaribu tumsaidie, please, I beg you. Tujaribu tu tumsaidie pesa arudi. Unajua hapa anahitaji pesa mingi, anahitaji pesa ya flight, anahitaji pesa ya akifika Kenya tu tumsaidie. Si mnaona we never know her background. Kwa hivyo tumsaidie mpaka afike Kenya, na akishafika Kenya tumpeleke hospitali guys. We are so many. I think Wakenya wenye wako majuu, kuna Saudi Arabia, kuna Qatar, kuna Dubai, kuna Kuwait, kuna Jordan, kuna Bahrain, kuna Iraq. We are so many guys. Tukue tu tunasaidia watu wetu. Si eti mselebu ametoka pale TikTok mnataka kumujengea, mumemubaia gari, na mtu wetu wakati ambao anahangaikia huko Gulf hakuna mtu anatusaidianga. So huyu demu anahitaji pesa ya matibabu, anahitaji pesa ya ticket, na pia tumtafutie pesa akishapona aanzishe kakitu, na hivyo ndio Mungu anatubarikingi. Tunabarikiwa kwa sababu ya mkono wetu wa kupeana. Kwa hivyo guys, manzi, mi haki nasikia vibaya. Alafu kumbuke huyu dem maybe alikuwa na watoto nyumbani. Saa hii hao watoto mniambie wanakaa aje? Are they going to school? Wanakula vizuri, wanavaa vizuri. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako guys. So huyu dem aki, na mtu akiomba msaada tukue tunamsaidia. Hii ni kitu yenye inaonekana, angalieni hapa mtaona pakiwa panapiga piga hivi. So manzi tumsaidie tu na Mungu atatubariki haki, tusimwachilie haki. Me have seen a lot of people wanafika Kenya wanakosa pesa ya matibabu, mtu anakufa tu. So huyu ni mtu wetu. She's among us. Si ni team strong guys. Akuwa alikuwa Kemboi, akuwa alikuwa kwa contract, ni mtu wetu. Na we don't talk much please. Hata kama alikuwa Kemboi, we don't talk much. Can we be like sisters keeper? Can we help each other? Eh? Tukue na ako kautu. Hakuna mtu anatakanga akuwe mgonjwa vile huyu dem ni mgonjwa. Munaona she's very serious. She can't even talk. She can't even talk guys. Na maybe kwa contract kama if at all alikuwa kwa contract, maybe alirepiwa, maybe alikuwa anachapwa, maybe alikuwa ananyimwa chakula, ndio akaona at least wacha akimbililie wapi kwa makemboi wa muokoe. But unfortunately akaenda akakuwa mgonjwa. Kwa hivyo manzi, mimi siambiangi mtu akemboi ama asikemboi, na sijawahi ongelelea kemboi vibaya. So manzi, kujeni tusaidie huyu dem, acheni tufike hapa na nisaidieni tu kushare hii video, wacha iende viral, asaidike tu na Mungu atakubariki. Bye bye.